Guys, manzo, leo ni siku mbaya.
Juliani akinipigia simu nikiwa Mombasa aliniita Tupac, eh?
Kimani Mbugua manze, mumesikia kenye imemuua.
Alafu siku nyingine akanipigia akaniita 50.
Manze nakuambia amejinyonga.
So nikaandika song inaitwa Tupac na 50.
We pia pressure huku nje ni wazimu.
Kwa sababu Tupac alishutiwa, 50 alishutiwa.
Kimani Mbugua inasemekana amejinyonga manze.
So mimi ni Tupac wa Kenya. Twende kazi.
We mpaka imeshtua watu, watu wamestuka.
Wananiita 50, wananiita Pac, lying on that way you chase Tupac, sio juu ya fame, ni maskaza attack rap LNC, niko real no part Tupac na 50, ni wanaishi kama maybe na speak my pain, Juliani uliniona hata before the fame, from Embakasi to States.
Watu wamestuka sana. Yaani jamaa amekufa hivyo, amejinyonga, alipatikana amejiweka, amejitia kitanzi. Yaani nakuambia mambo ni noma.
Still express ni loco. Hiyo ni fact. I get you journey, no script, no act.
Amejimaliza. Amejinyonga.
Tupac kama 50 pack, KZ on track. Nasikiza like kuliko like rap wanani relate.
Unajua kuna kitu kali kama pia pressure ya usanii.
Sidi ya fame na scandal.
Ulikuwa umeshika pesa, pesa imekuja imepotea.
Realize hii ni story. Rhyme bila miss, nimeda lazima rhyme ndo ina flash.
Sasa jamaa amekufa juu hiyo kitu.
Kipara
Anaona ile maisha yenye alikuwa kiishi kitambo ishiki.
Kwa TM ni kwa mchana repetition na tumizi zila tatu
Sasa yani maisha imekuwa sengemnenge, ulikuwa umepata kupata pesa mzuri, ulikuwa umezoea kushika pesa, pesa inakuja inakatika.
Hela, hela,
We ni kubaya guys.
hela, hela.